Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mtazamaji, karibu katika chaneli yako pendwa ya Abuu Jibril TV. Leo nimekuleta shambani na ni bustani la nyanya hili kama unavyoona, na bustani hili la nyanya ni kubwa na lipo na vile vile yapo mabustani mengine yani ambayo yamezunguka bustani hili. Tumemtembelea moja katika wakulima, tena wakulima wa kisasa. Ndugu mtazamaji, mkulima yupo mahala popote duniani. Kwa hivyo usidharau kilimo. Hapa ni Ulaya. Ni bara la Asia, Uturuki, nchini Uturuki kama inavyojulikana Uturuki kwamba ina mabara mawili, Asia na Ulaya. Kwa hivyo tupo bara la Asia na ni mkoa wa Kütahya. Tumetoka Istanbul kuja kufanya ziara. Tutajionea mambo mbalimbali ya kufurahisha, kustaajabisha na kuelimisha. Na leo tumepata bahati pia kufika katika shamba hili ama bustani hili. Baada ya hapa tutajifunza mengi kuhusiana na kilimo cha nyanya. Nikuombe kama haujajiunga na chaneli hii usisahau kusubscribe ili video zitakazotumwa baada ya hapa zikufikie. Naamini utajifunza kitu. Leo mzee huyu lazima tueleze vizuri, maana kama unavyoona ndugu mtazamaji, wallahi nyanya zinavutia sana. Ninaamini hata wewe ndugu mtazamaji unatamani kufanya kilimo cha nyanya mfano na hata kilimo kingine, lakini kwa sababu upo gizani hujui kilimo hicho kikoje, unajikuta umekuwa muoga. Lakini tiba ya uoga huu ni kujifunza tu. Ukishajifunza ukawa na utaalamu, basi mambo ndo kama haya ndugu mtazamaji. Ni kilimo cha kisasa kabisa ambacho kinazingatia aina ya mbegu, mbolea, hali ya hewa, unatumia udongo gani, maana sio kila mahala unaweza kulima nyanya. Ni vizuri kumwona mtaalamu kabla ya kuingia kwenye kilimo ili aweze kukushauri uweze kulima nyanya katika ardhi ya aina gani, ni mbolea aina gani inahitajika kwa ajili ya nini, ni mbegu gani nzuri ambayo inaendana na ardhi unayolima nyanya. Hii yote ni ikiwa unataka kulima kilimo cha kisasa na tena kilimo cha biashara. Niwapongeze wote wakulima wote. Mi baada ya kufika kwenye bustani hili nimepata hamasa kubwa, huenda nikirudi nyumbani na mimi nitafanya jambo. Kilimo kinakuwa ni kigumu kwa sababu tofauti tofauti, ikiwemo kutokuwa na taaluma na zao unalolilima, kwa sababu inawezekana zao ambalo wewe umependelea kulima haliendani na ardhi ambayo unataka kulima au hali ya hewa na kadhalika. Lakini ukijifunza vitu hivi inakuwa ni rahisi sana kulima. Changamoto zipo mahala popote, sio kwenye kilimo peke yake. Ukikutana nazo ni changamoto. Kwenye zao la nyanya kama hili unaweza kukutana na changamoto za maradhi. Kwa hivyo kuna namna ya kutibu, kuna namna ya kuchukua tahadhari. Miongoni mwa vitu ambavyo tutajifunza leo, amewezaje kulinda nyanya zake mpaka zikafika hapa na mpaka sasa zimefikia kwenye hatua zinaweza kuvunwa.